Cha mfanyabiashara maarufu Jimi Wanjigi cha kumiliki silaha kimefutiliwa mbali na serikali. Hili linajiri saa chache baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi akituhumiwa kuwa na silaha kinyume cha sheria na kufikishwa kituoni Kamukunji. Jimi Wanjigi ambaye kwa majuma kadhaa sasa amekuwa akipitia nyika za nani msema kweli baina yake na serikali kutokana na madai ya tuhuma ya kuwa na mkono wake katika ufadhili wa vurumai za maandamano ya Gen Z na mengineo, yakiwa madai ya kupatikana kwa silaha aina grenedi nyumbani mwake na maafisa wa DCI. Wanjigi anasema aliwaona kwa kamera za CCTV polisi wakimwekea magrunedi hayo bila wao kuwaona. Ametakiwa kuwasilisha silaha zake ndani ya siku 14.
Saying that the last line of defense we have after the state capture of parliament is the judiciary. I expect the President of the Supreme Court, Chief Justice Martha Koome, to really call out the executive on this matter. Because if she doesn't, then she also probably, I mean, the judiciary, as you say, we just come from a conference of the Law Society of Kenya. And